Naam, hujambo mtazamaji wa Simulizi Media na karibu tena katika taarifa zetu. Hatimaye taarifa zimeweza kuibuka kulingana na chanzo cha kifo cha mwanachama wa ODM aliyeweza kuiaga dunia siku ya jana katika kaunti ya Kakamega, ambapo aliweza kuapishwa mwezi mmoja tu kabla ya kifo chake. Faustin Werimo ni kiongozi mkubwa sana wa chama cha ODM ambaye aliweza kuiaga dunia siku ya jana katika kaunti ya Kisumu. Inaripotiwa kuwa Faustin Werimo aliweza kupelekwa katika hospitali ya Aga Khan mjini Kisumu alipotarajiwa kufanyiwa upasuaji mkubwa ili tu kuweza kutolewa ugando mkubwa ulioweza kumganda katika mguu wake wa kulia. Lakini cha kusikitisha, siku ya jana taarifa ziliweza kuibuka za kutatanisha ya kuwa ameweza kuiaga dunia ndani ya hospitali hiyo muda mchache tu baada ya kuenda chooni ili tu kuweza kujisaidia haja ndogo. Ikaibuka ya kuwa katika pilka zake za kujisaidia aliweza kudondoka chini na maisha yake yakaweza kukatika.
Kulingana
Na uchunguzi ulioweza kufanywa na maafisa wa polisi pamoja na madaktari katika eneo hilo, waliweza kufichua ya kuwa mwanachama huyo wa ODM Faustin Werimo aliweza kufariki kutokana na high blood pressure ama pressure ya juu ya damu iliyoweza kumvamia wakati huo. Hata hivyo, chanzo kikuu cha kifo chake mwanachama huyu wa ODM bado hakijaweza kufichuliwa. Hili limeibuka kama pigo kubwa kwa wanachama wote wa ODM wakiweza kuongozwa naye kinara wa ODM Raila Amolo Odinga. Gavana wa eneo hilo la Kakamega Honorable Fernandes Barasa aliweza kufunguka ya kuwa kaunti ya Kakamega imeweza kumpoteza mwanamke muhimu sana katika viongozi wao, ambapo kwa sasa wote wanaomboleza kifo chake. Nikirejelea ujumbe wake, gavana wa Kakamega Fernandes Barasa aliweza kunukuu na kusema hivi: "The late Honorable Faustin Welimo was an astute politician who worked tirelessly to deliver not only my victory in just concluded elections but also of ODM candidates and other Azimio candidates in Kakamega County." Gavana Barasa aliweza kuongea. Hata hivyo, letu kama Simulizi Media ni kuweza kutuma pole zetu pamoja na rambirambi zetu kwa familia, marafiki pamoja na chama kizima cha ODM kwa kuweza kumpoteza kiongozi wao huyu muhimu katika chama hicho.